Hey, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda. Leo nimewaletea upishi wa rosti ya maini. Ni tamu sana na ni rahisi kuipika. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji yanayohitajika. Let's do it guys. Chukua kikaango chako, weka jikoni, utaweka mafuta kiasi. Yakishapata moto, utaweka vitunguu maji ambavyo umevikatakata vipande vidogo vidogo kama unavyoviona nilivyokata mimi. Then utakaanga mpaka utaona vitunguu vimeanza kulainika na vinaanza kuwa vya brown. Then utachukua karoti zako ambazo umezigrate, utaziweka katika kikaango hicho, navyo pia utavikaanga pamoja na vitunguu. Na baada ya hapo utachukua viazi ambavyo pia umevikatakata vizuri size ndogo ndogo, utaweka, utakaanga kwa muda dakika moja. Then utachukua kitunguu swaumu pamoja na tangawizi utaweka. Mimi nimetumia frozen, wewe unaweza ukatumia fresh au vya unga. Then utakoroga kwa muda wa dakika moja mpaka mbili. Ndipo utachukua maini yako ambayo umeosha yaosha vizuri na kuyakatakata, utaweka katika mchanganyiko wako huo. Kwa hiyo utaendelea kukoroga, kukaanga mpaka vichanganyikane vizuri, na baada hapo utachukua pilipili manga utaweka kiasi na kuendelea kukaanga mchanganyiko wako. Na baada hapo utachukua kipande cha limau au cha ndimu utakamulia. Unaweza ukatumia limau zima au ndimu nzima kama itakuwa haina maji mengi sana. Mimi kwa sababu kipande kina maji mengi ndio maana nimetumia tu nusu. Na baada ya hapo vishachanganyikana vizuri, utachukua coriander powder utaweka, inaleta harufu nzuri, inaleta ladha nzuri katika mchuzi. Kwa hiyo usiache kuiweka hii. Na baada ya hapo utachukua sasa chumvi utaweka kiasi. Then utachukua liquid seasoning kama utakuwa nayo, pia inaongeza ladha nzuri kwenye chakula. Pia utaweka. Kama hauna liquid unaweza ukaweka seasoning ya chenga ile ya unga, pia inafaa. Kwa hiyo vyote ni sawa. Then utachukua nyanya zilizokatwa katwa utaweka. Mimi natumia nyanya ya kopo, lakini unaweza ukatumia nyanya fresh ambazo ukachukua nyanya tatu au nne, inategemea na ukubwa. Then unaweka na kuchanganya mchanganyiko wako vizuri. Na baada ya umekwisha changanyikana vizuri mchanganyiko wako, then utachukua hoho, pilipili hoho utaweka kwa juu. Na baada hapo sasa utachukua mfuniko na kufunika na kuacha sasa vijipike kwa muda. Na baada ya muda kupita, ukiona sasa mchuzi wako umechemka vizuri na kuanza kukaukia kama hivyo, utaukoroga na kucheki tu kuhakikisha kama maini yameiva vizuri na viazi vimeiva vizuri. Kama vyote vimeiva vizuri, basi utachukua tomato puree utaweka kama kiasi cha kijiko kimoja au vijiko viwili vya kulia chakula. Inaipa uzito mchuzi wako na inaipa muonekano pia mzuri wa rangi nzuri zaidi katika mchuzi wako. Sio lazima, lakini ukiweka itapendeza zaidi. Na baada hapo utakoroga vizuri mpaka vichanganyikane. Then utafunika sasa na kuacha kama kwa dakika 3-2 hivi mchuzi wako uchemke na hiyo tomato puree ichemkie iive. Then utaipua sasa mchuzi wako utakuwa uko tayari kwa ajili ya kukulia na kitu chochote, kama ni wali, kama maandazi, chapati. Mimi mchuzi huu special kwa ajili ya maandazi leo. Kwa hiyo kwenye kipindi hichi cha Ramadhani, perfect kwa chapati, maandazi, mikate ya ufuta. Siku za kula mchana unaweza ukapikia kwa ajili ya wali. Kwa mambo yanaenda vizuri kabisa. Unaweza ukaongezea coriander leaves on top, inaipa muonekano mzuri na harufu nzuri pia. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, huu ndio mwisho wa upishi wa maini rosti. Kama utakuwa na chochote cha kuniuliza katika upishi huu, weka katika comment section na mimi sitasita kukujibu. Tutasikilizana tena wakati ujao. Kwaherini.